Unafanya nini kwenye nyumba ya mwanaume wangu? Aziza, mimi ndiye nilipaswa kukuuliza unafanya nini kwenye nyumba ya mwanaume wangu. Unasubutuye? We unatakaje? Baada ya kumshawishi mwanaume wangu na kulala naye nyuma yangu, sasa umeona uje hapa kumchukua kama vile mimi sipo? Kwa taarifa yako, sikumchukua mwanaume wako. Wewe mwenyewe ulimsukuma akaondoka na yeye akaamua kuja kwangu. Naona umeanza kuchanganyikiwa Fatuma. Unafikiri kweli nitamwacha Mzee Ochu kirahisi hivyo? Kwa taarifa yako, tayari nina ujauzito wa wiki 3 wa Mzee Ochu. Kwa hiyo unapigana vita ambayo tayari umeshapoteza. Nini? Mzee Ochu, nithibitishie kwamba huu si ukweli. Unasema kweli ana mimba yako? Aziza, lazima uchanganyikiwe. Wewe ndio unaonekana umechanganyikiwa sasa. Chunga namna unavyoongea na mimi, kwa sababu mimi na Mzee Ochu tunafunga ndoa hivi karibuni. Hilo haliwezi kutokea wakati bado niko hai. Huwezi kunichukulia Mzee Ochu. Piga kelele kadiri unavyotaka, lakini ukweli hautabadilika. Mzee Ochu sasa ni wangu. Ni bora ukae mbali na uhusiano wangu kabla mambo hayajawa mabaya leo. Ukijaribu ujinga wowote kwangu utajuta. Mimi sikuogopi hata kidogo.
A few moments later.
Fatuma, ni bora ombe sana kisimpate kitu kibaya Aziza. Umemgonga kichwani na pasi ya nguo.
Nilikuwa najitetea tu. Hata yeye kama angepata nafasi ya kunipiga angefanya hivyo hivyo kwangu.
Acha upuuzi. Nilikuwa naishi kwa amani kabla ninyi wawili hamjaingia kwenye maisha yangu na kuyageuza yote.
Tuliza moyo, hakuna kitakachompata Aziza. Alizimia tu kwa muda, ataamka hivi karibuni.
Naona umechizika sasa. Ni bora uombe sana kisimpate kitu kibaya Aziza wangu.
Na yeye pia aombe sana kisimpate kitu kibaya mwanangu.
Angalia hali ilivyogeuka sasa. Ugomvi, ujauzito na sasa mtu amelala chini ajitambui.
Unapaswa kumlaumu Aziza. Yeye ndiye aliyenichokoza kwanza. Alikuja hapa kutafuta ugomvi.
Kama kitu kitampata Aziza kwa sababu ya ulichofanya leo Fatuma, utawajibika. Na kukumbusha nilikuonya.
A few minutes later.
Daktari, mbona niko hapa? Nimeletwaje hapa? Umeletwa hapa kwa sababu ulizimia. Kuna tatizo gani? Natumaini niko sawa sasa. Hongera Aziza, una ujauzito wa wiki 4. Ujauzito wa nani? Hilo sijui. Sikuwepo wakati ulikuwa unacheza mchezo wa siri na mwanaume wako.
Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, like video hii kisha komenti next.
Unapenda kuangalia movie na series zilizotafsiriwa kwa Kiswahili? Tembelea niobtv.com upate movies nyingi kali na series mpya zinazovutia.